Mchezo wa marudiano kufuzu AFCON ya 2025. Kwa niaba ya wachezaji wa Tanzania wanakufuatilia hivi sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho, maandalizi yenu mnaona yanawatosha kukabiliana na Kongo kesho?
Assalamu alaikum. Sisi kama wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri na walimu wetu wametueleza kila kitu ambacho tunastahili kukifanya katika mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu kuhakikisha kesho ni kupata alama tatu.
Jukumu la wachezaji kesho ni kuhakikisha wanapata alama tatu, hilo ndio muhimu zaidi.
Asante. Zimbwe, swali langu mimi liko kwenye hamasa. Mara ya mwisho mlienda Kongo, Mheshimiwa Rais aliweza kutoa ndege, ikarahisisha sana safari ya kwenda na kurudi. Goli la mama bado lipo na kesho ni mechi muhimu ambayo mnahitaji kupata matokeo, lakini pia inawezekana goli la mama likawa na hamasa kubwa. Mnajipangaje kisaikolojia kuhakikisha kwamba mnapata matokeo, lakini at the same time mnaliwaza goli la mama ambalo linawapa hamasa kwenye mechi hiyo?
Asante. Kesho tuna mchezo muhimu sana na ni mchezo mgumu sana. Kiukweli Kongo ana timu nzuri, lakini naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kwa siku chache hizi ambazo zimebakia tutakuwa na matokeo mazuri. Lakini kesho haijalishi tutaenda kupata matokeo ya aina gani, kwa maana kwamba ya magoli mangapi. Kikubwa sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata zaidi ya hapo itakuwa ni vizuri, lakini focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Swali lingine? Kipa?
Mimi naweza kusema hapana, hakuna pressure ambayo inatuathiri. Ukizingatia kwamba aina ya kikosi ambacho kipo ni wachezaji ambao tumeweza katika mazingira tofauti. Kwa hiyo hakuna pressure yoyote tukicheza nyumbani kwamba mashabiki wetu wenyewe kwamba wanatugasi kwamba hatupati matokeo mazuri, hapana. Mimi niseme tu kwamba kikubwa ni kuhakikisha kwamba mashabiki wajitokeza kwa wingi kuja kutusupport. Na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya nchi. Lakini pia wananchi wa Tanzania ni jukumu lao pia kuhakikisha kwamba wao wanatupush sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ukisema kwamba hatupati matokeo mazuri kwa sababu tunacheza nyumbani, mimi naweza kusema hapana. Jukumu la Watanzania kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusupport na tunapata matokeo mazuri.
Oui, je pense que c'est Mohamed. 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 Les trois derniers matchs que vous avez joués face à la RDC, vous avez perdu, à moins que je puisse me tromper. Mais je vous ai suivi tantôt là, vous avez dit demain, vous allez prendre 3 points. Cette conviction-là vient. C'est parce que vous avez déniché les erreurs de la RDC. Cette conviction, ça vient d'où pour que vous puissiez dire que demain, vous allez gagner alors que la RDC vous a gagné 3 matchs.
Anasema kama alikusikiliza vizuri ulivyosema kesho ni lazima kupata matokeo, lakini kama hajasahau mechi tatu za nyuma Kongo kapata matokeo mazuri. Sasa huo uaminifu ambao wewe umesema kama kesho utapata matokeo ni kwa sababu mmerekebisha hayo makosa ambayo imewafanya mechi tatu msipate matokeo mazuri, ama tayari mmeona mapungufu ya timu ya Kongo mkayafanyia kazi.
Kikubwa tumetoka kucheza nao kama siku 4 nyuma Kongo. Nafikiri wana mazuri yao lakini pia wana madhaifu yao. Kwa hiyo walimu wetu wameshatueleza mazuri yao, tutakabiliana nao, lakini mapungufu yao ndio ambayo tutatumia kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri.
Memo.
Kama Kama nilivyosema awali kwamba ni mchezo mgumu sana, ukizingatia kwamba asilimia kubwa ni wachezaji ambao tunafahamiana na mchezo ambao tupo nyumbani. Kwa hiyo ugumu upo kwa sababu tunahitaji kupata matokeo ili tuhakikishe kwamba tunafuzu katika mashindano haya. Kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote ya kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mazuri katika mashindano haya zaidi ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo focus yetu ni kuhakikisha kwamba ndani ya dakika 90 tunaondoka na alama tatu.
Swali moja la mwisho. Yes.
Kiukweli katika mchezo wa kesho, kama safu ya ulinzi, jukumu kubwa ambalo tunalo ni kuhakikisha kwamba tuna defend vizuri, kwa sababu sisi tunahitaji matokeo ya ushindi. Kwa hiyo lazima nyuma tuwe vizuri kuhakikisha kwamba na mbele wenzetu, na maana akipata matokeo sisi ndivyo nyuma ambavyo tutazidi kuwa strong. Kwa hiyo mimi kama mlinzi tutaendelea kukumbushana na wenzangu kuhakikisha kwamba matokeo ya kesho lazima kwanza aanzie kwetu. Tuhakikishe kwamba tuna defend vizuri na mchezo uweze kumalizika kwa kuweza kupata matokeo.
Asante. Timu ya taifa itafanya mazoezi leo saa 11:15 uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika 15 tu.
Simba!